Juu mi sifurahii pia story ya Manzi wa Kibera pia kukuwa na mzee ule ni guka mtu. Unajua ule mtu anaweza kupata laana mabaraka, unaona? But tena mi sipendi tena jamaa za Kibera pia kuna vile pia anapenda mechi. Mimi nataka kuambia tu mzee pia huyu mzee huyu ancestor tafadhali Manzi wa Kibera usikubali aende na wewe raundi mingi kwa kitanda. Juu unaweza mmwagia hadi uhai. Anaweza mmwagia uhai. Juu pia hata kama move on kutoka kwa mtu pia ule mtu unafaa kulete pia nafaa ule mtu ambaye anakustua. But at the end of the day mi hakuna vile ilinistua Manzi wa Kibera ku move on na huyo ancestor.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 27,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye tumepiga story mingi sana naye, si mara yangu ya kwanza kwenye hii channel, na mtu ambaye msee tajika sana bwana, ni mtu mbadi kabisa, hata sitaki nimintroduce, tupige story kabisa kabisa na Obidan Dela. Ni aje bro?
Kwa mambo vipi?
Hilo jina lako sijui kama nashindwa kulitamka kila siku nasemaga Dela instead Dela.
Ni Obidan Dela hapa. Kwanza uko shule mic ina record sauti. Najua kuna interview nilifanya na Mboya ya 1 hour. Time editor akasema kwa anachukua sauti. Iko sawa sauti kila kitu.
Sauti iko fresh barida.
Ah, safi, nashukuru pia kukuona. Long time, long time.
Eh, mazee umepotelea wapi? Wamama wamekuweka sana.
Mama ameniweka pale Kawangware. Ameniweka Kawangware. Basi ikafika mahali saizi nikaamua pia ni masaa kujifikiria sana sana sana.
Sasa nikuulize bro, unajua umepotea sana sana sana, unajua watu nimekutafuta upatikani ama shughuli ndio mingi sana.
Shughuli ndo mob. Nimekuwa with a couple of things za kufanya. Kasa hizi nilikuwa na project ya mushroom. Nimepanda mushroom mashamba. So ndio vitu ambazo zilikuwa zinani keep busy kidogo. Na bado pia nikaanza project ya sindano, nauza bei sindano.
Sindano gani hizi bro?
Za cherehani.
Sindano za kudunga dunga nini hiyo ama nani?
Nauza sindano na wembe na supply upande za Tanzania.
Eh, hatari hiyo bro. Alafu nikuulize wedding gown inakuaje? Because unajua watu wengi sana wanazungumzia na ni kitu ambacho unajua kimefanya nimekutafuta sana. Na wedding gown inakuaje? Sababu watu wameitaka sana.
Ya kwanza ni kusema kwanza pole kwa mafans wangu wa Wedding Gown Challenge. Najua pole, you're expecting a lot from me but mambo iko na vile tulikuwa tunatarajia but bado show iko. This is one of the biggest show that we have right now in Kenya and najua kile kitu mzuri pia hitaji haraka sana, so wedding gown bado iko. Mabibi zangu akina Manzi wa Nairobi, Manzi wa Mombasa, Kanini Kega, wakina Judy, ya wakina nani mwingine, Moraki yenyeji.
Okay, ukizungumzia Judy Magambo, unajua Judy Magambo. Judy Magambo mwenyewe sasa hivi unajua alisha move on because aliona kabisa ni kama hauko tayari, hauko ready kuwa naye kwenye mahusiano. So inakuwaje, unazungumziaje hilo?
Judy ati ame move on.
Yeah, ashakuwa na mtu wake, mtu mzima kabisa.
Alipata dem.
Alipata boys. Hakuna boys.
Sasa anasema Judy Magambo ati ana date Titus. So
Mm, bana.
Judy Magambo. Judy pia alikuwa kwa hiyo show, alikuwa anafanya role poa tena sana kwa hiyo Wedding Gown Challenge na alikuwa analeta flavor fulani hapo, alikuwa analeta comment fulani hapo pia, so sijui kama atamkudia, maybe ameshachukuliwa. Aje pia aja amefika mwaka, amefikisha ile miaka ya kuolewa.
Ashachukuliwa bro.
So hizi think na ameturn 21. Lile amefikisha, ni kijana wa makamu. Ni makamu saizi, ni makamu. So show ina come bado with new with better and with the biggest favorite people that will be there. So guys, subscribe pale at Obidan Dela on YouTube, follow pale on TikTok at Obidan Dela. Ya show ina come, wedding gown maana ijaenda mahali.
Okay, ninachojua unajua Obidan Dela kuna wakati fulani hivi ulifanya mpaka wedding yenyewe ukaoa kabisa na ulimuoa mwanamke fulani mmoja ambaye ni Wambo ambaye anajulikana sana kama Manzi wa Kibera. Na Manzi wa Kibera ikawa ndio hivyo, mkakuja mkaachana, mambo yakawa ni mengi sana. Na Vaisa unajua Manzi wa Kibera yeye mwenyewe asha move on, ashakuwa na mtu mbadi, a 64 years old man. Hicho kitu kinakusumbua akili kweli?
Najua pale mashabiki mafans walikuwa wakiniuliza Obidan Dela, tumeona ex wako ule Chapo ameshaamua.
Mbona unamuita Chapo bana?
Si ni ex. Ako kwa ngeli ya ngano. So wakasema inakuwaje ushaona Manzi wa Kibera move on na ancestor, wakaanza kusema sasa ule mzee Ojwang, wewe ulisikiaje akichukua demu wako? Mimi nikasema of course kuna vile pia inauma kidogo, lakini juu pia hata kama move on kutoka kwa mtu pia ule mtu unafaa kulete pia inafaa ule mtu ambaye anakustua. But at the end of the day mi hakuna vile ilinistua Manzi wa Kibera ku move on na huyo ancestor. Shida ilikuwa tu ni moja, like najua mzee kama huyo pia ukiangalia pia watu wanaanza kusema Obidan Dela, oh, ule jamaa hajua kukisi kunishinda.
Lakini sio sasa mzee wa mapengo, yeye akikisa na mlamba mapua. Mzee wa mapengo kwa na mwanya. Alafu unajua mzee kaa ule pia ogi. Unajua wazee wakifikisha miaka 60 ya ogi. So ule jamaa amejaa kunguni sana. So Manzi wa Kibera pia unafaa pia uanze kufanya vitu kama deworming na kufanya kupesticides pia nyumba juu. At the end of the day huyo mzee mimi sioni kama kuna vile pia ananipiga challenge juu dem aliamua kumva ni sawa tu. But hata kama Mungu alikupatia mchango jondia matope utengeneza mwanaume wako, ule nao mzee, ule mzee nani, ule ni mekatilili wa meza.
So ina maana kabisa ni yule mwanamume amfai kabisa. So what if ungepewa nafasi ya kurudiana na Manzi wa Kibera, ungerudiana naye?
Saizi siwezi juu napata mzee kama ule. Saizi kuna je vile maybe ule mzee ashapiga Manzi wa Kibera miti. Unajua sasa unapata mzee kama saizi ni hata kama amemwagia hadi laana. Sasa zitaka amemwagia hadi laana.
Pulo Pulo amemwagia hadi nini bro?
Sasa zitaka pia niingie hiyo shimo moja penye mzee amekuwa. But unajua pia wanasemanga pia, lakini pia gari ni engine. Unajua mzee anaweza kuwa maybe kuna maybe mwili ni Probox lakini yeye kuna engine ya blender, anagonga kama blender. Niliona pia mzee pia si mchache. Si mzee mchache, mzee ambaye pia kuna simu kuna Bluetooth. Unaona pia ni mzee ambaye pia mambo na technology hayuko mbali sana, yuko mbali sana but mzee kama mimi pia kuna vile ujana ni moshi pia, lakini huyo mzee unajua angalia mzee pia ukiangalia sura yake amejaa lines, unadhani maybe anatembea na wifi kwa sura. But sasa ni maybe ni choice ya Manzi wa Kibera, but tunaweza mwambia tu Manzi wa Kibera huyo mzee kama huyo mzee hakufai. Kwa hivyo ladies, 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 hide your grandfathers, hide your... Saizi mademu wataki wa baba, saizi wameendea maguka. Yeah, so by the saizi guys go and hide guka, hide your guka. Saizi wasichana wametoka kwa baba, saizi wameendea maguka. Mbona pia vile Manzi wa Kibera amechukua guka wa mtu. Juu ukiangalia Mau Mau pia ukiona huyu jamaa ambaye amepigania independence ya Kenya na sipo Manzi wa Kibera pia kula pesa mzee kama huyo.
Ya Kenya. Na ngoja nikuulize.
Huyu ni mzee ambaye kwa maisha yake yote ametembea more than 1 million kilometers. Ona mtu kama mwanaume kama huyo, huyo ni mzee ambaye pia anafaa apumzike, ameze dawa zake za uzee na serikali mchunge. Juu mimi sifurahii pia story ya Manzi wa Kibera pia kukuwa na mzee ule ni guka mtu. Unajua ule mtu anaweza kupatana mabaraka, unaona? But tena mimi sipendi tena jamaa za Kibera pia kuna vile pia anapenda mechi. Mimi nataka kuambia tu mzee pia huyu mzee huyu ancestor tafadhali Manzi wa Kibera usikubali aende na wewe raundi mingi kwa kitanda. Juu unaweza mumwagia hadi uhai. Anaweza mumwagia uhai. Ile ya tatu anakuta jamaa kuamuka. Alimumwagia hadi uhai.
Kwanza umenikumbusha bro. Wewe mwenyewe sasa hivi unajua umezungumzia sana Manzi wa Kibera na umesema huwezi taka kurudiana naye, si kweli? Sasa nikuulize, wewe mwenyewe umeonekana sana Pritty Vishy, Pritty Vishy, inakuwaje? Unataka tena kumnyang'anya Steve Simple Boy mpenzi wake bwana?
Of course pia Pritty Vishy pia na Steve Simple Boy unaangalia combination kweli. Unajua sasa unapata maybe ni kama unaweza sema maybe ni ile ile githeri ya mahindi mingi. Ni mambo ambayo sidhani kama saizi wako pamoja. So Pritty Vishy aliachana na Steve Simple Boy kitambo sana. So Pretty akajaribu ule kijana ambaye alikuwa anaimba taarabu, anaimba nani, anaitwa nani? Madini Classic.
Ni Madini Classic.
So akajaribu taarabu man, but haikuweza. So Pretty akaniambia ni aje Obidan, since unapenda mademu wa Kibera pia mimi naweza volunteer niko wako. So kuna vile pia tunajaribu kuona kata chumbiana. Yeah, Pritty Vishy pia ni dem poa sana. At least si kama Manzi wa Kibera, at least aje Pritty Vishy yeye amenyoa. Na hapendi mambo na wig. Najua kitu moja ambayo Pritty Vishy aliniambia Obidan, mimi nikukupenda. Sasa kubali nivae hizi wig zanuka White Rhino, so akamwambia atanyoa kwa hii mapenzi. Na hapo sasa ndio story ilitokea. Baadhi juzi walikuwa na issue na Manzi wa Kibera.
Sana.
Ya wakiingiliana pale hivyo mtandaoni. Na pe story ilianzia hata kuzungumza pale kwa channel ya ule Mkamba Nicholas Kioko. Unapata Pritty Vishy alikuwa Kioko alimuuliza mbona issue ilianzia wapi. So kuna wakati Pritty Vishy alikuwa amekuja kunifanyia interview akianza akiwa upcoming kwa YouTube. So napata hiyo time akaniuliza Obidan Dela, na ni kweli vile uliambia Kioko, vile ulikuwa unaambia watu kwa YouTube pale ati Manzi wa Kibera wigi zake zikichoma jua zinanuka White Rhino, ni kweli? Hasa Manzi wa Kibera akaenda akachukua hiyo part ya wigi zake zinanuka White Rhino, akaenda wakai auto tune. Sasa wakachange wakasema ni Pritty Vishy aenda alikuwa akimsengenya kina Obidan Dela ati nywele zake zanuka White Rhino. So hapo hivyo ndo story ikaanzia. So juzi pia after Manzi wa Kibera ametupostia ule Mekatilili wa Menza, ndo hapo ndo story ikaanzia sasa ya Pritty Vishy akana pala comment akasema, Manzi wa Kibera hata kama ni kumove on na waguka, hiyo si class yako. Sasa hapo ndo maybe wakaanza kulumbana lumbana kidogo. So mi hapo nikidhania for them pia ni wajua pia watu wametoka sehemu moja. But at least pia Pritty Vishy amejikaa, jamaa amehama huko akaelekea Utawala. Sasa Pritty Vishy ni bedha anaishi Utawala nyumba 10 bedroom.
10 bedroom Utawala nyumba wanalipa 13,000.
Sasa nikuulize bro, kwani kuna nyumba ya 10 bedroom Utawala na inalipa 10,000? So
Bede guys, ukitaka maisha cheap sana, kama umelemewa kuishi Kawangware, umelemewa na maisha ya Kayole, umelemewa na maisha ya Kiambu Road, umelemewa huko sehemu za Pipeline, usihangaike Nairobi, enda Utawala. Bedhe Utawala nyumba ni cheap sana. Na nilikuwa juzi pale nikifanya house hunting na nikamwambia watu, guys, if you want a place where nyumba is very cheap, Utawala unaweza pata nyumba 5 bedroom self compound na 11,000. Unaweza pata nyumba 7 bedroom iko hadi swimming pool 21,000. Unaweza pata pia hata nyumba ya kama bed sitter huko Utawala ni free. Huko watu bed sitter walipi Utawala. Nyumba 10 bedroom 15,000.
Okay, nikuulize bro, ni kitu gani ambacho kinakufanya una feel like Utawala nyumba ni very cheap? Yani ni kwa nini, kitu gani ambacho unafikiria inafanya Utawala nyumba zinakuwa very cheap?
Unajua kwanza Utawala iko Nairobi.
Iko wapi?
Utawala iko nini, iko Kiambu County. Unaona, juu kutoka Utawala so unaingia nini, unaingia Ruiru. Unaingia Ruiru hapo hivyo. So Utawala iko Nairobi. Then pia Utawala pia shida Utawala moja huko hivyo ni maji. Huko unaingia na maji yako kwa nyumba. Ploti za huko hazina fence. Unajiwekea fence, unajiwekea dicho. Unaweza nyumba unapata mwenye nyumba aliunda nyumba lakini hakunda choo. So unafaa ujiundie choo yako.
So watu wa Utawala hawana bahati, si ndio?
Utawala huko unaingia kwa nyumba niko najenga. Huyu mwenyewe anakuonyeshanga nyumba yako jenga hapa. Jikoni weka hapa. Hivyo ndo sasa Utawala iko. So but ni place poa sana. Na wasanii wengi wanaishi huko Utawala kama Otile Brown anaishi Utawala, Khaligraph anaishi Utawala.
Steve Ozimo Boy.
Steve yuko Utawala, Steve yuko yeye ni Mihango, Mihango ni Kayole. Wasanii wakubwa kubwa kama Vera Sidika pia yuko Utawala. Nani pia anaishi Utawala, Kamene Goro yuko Utawala. Unaona? Huko waje huko wanawatawala sana. Wanawatawala
Anyway, tukipiga story najua nadhani tutapiga hadi kesho, maana wewe story zako haziishi brother. Lakini anyway, ni sawa, tunajua bro ni wewe ni mtu ambaye tutakuwa tunapiga story na wewe, na mimi naamini kabisa wedding gown itarudi tufanye mambo kabisa.
sana. Wedding gown narudi sana, wedding gown narudi sana. Wale mafans wa Wedding Gown Challenge guys, subscribe to my YouTube pale Obidandela. Najua pole nimewaweka sana, lakini ya usijali, itakuwa ni kitu ambacho mnatarajia pia. Itakuwa ni mambo shwari sana. So subscribe pale at Obidandela pia. Follow me on TikTok. Kila siku bedhe niko live on TikTok from 10 p.m. until morning. Wale ambao mko soko, wanataka mbaba, wanataka mumama, wanataka Ben 10. Kila siku saa 4 usiku from 10 p.m. niko live on TikTok at Obidandela. Follow me, follow me, follow me. Watu bado wanakuwa Facebook.
Yeah, wanakuwa na Facebook, yeah.
Uko Facebook iko bado?
Yeah, iko.
Sasa bado uko Facebook, bado niko Facebook at Obidandela. Go and follow there, go and follow there guys. Let us connect, let us vibe. Na pia mna subscribe hapa to Lamonike, si ndio? Make sure pia mna subscribe hapa hivi kwenye kijana Lamonike hapa sana sana.
Lamonike TV. Nashukuru sana bro, na asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako bwana. Tumepiga story safi sana Obidandela. Bye bye till next time. Lakini wewe story zako haziishi na zingine. Yeah, at least ilikuwa poa kidogo. Unaona hiyo nini?
Time 13.
Eh?
Iko 13 minutes.
Eh.